Ukiangalia hapa tumejaribu, shade is very important. Aha. Leta hii huko. Iende huko. Yote wanasema ni ukweli, inaweza ikaangalia huku na pia inaweza ikaangalia wapi? The other side, either of the way. Shida ni isiwe ati kuna zingine zimeangalia huku na zingine huku na zingine huku. But now kwa hii kwanza mizinga ni kwangu igeangalia huku. Haya, nani yako hapa? Nataka kidogo
Ile mashimo. Ah, sasa mama nataka kuchangia nini basi?
Sawa. Hapo sawa.
Ah, issue imekuwa nini? Issue imekuwa nini?
Mashimo. Ingekuwa sasa ni hiyo design, kuna vile inatengeneza yangu sasa kitu inaingia kifuli hapa. Hiyo chain ikikuja sasa ikifika pale inaweka kifuli. Sawa sawa. Mzinga mnahitaji na kitaita mwandu. Yo, mwandu. Haya, inua tu kwanza usiwekele. Kuja pande, kuja huku. Ah, si tulisema midomo inaangalia huku. Haya. Ah, kaa huko, kaa huko.
Mdomo kwa mdomo kwa hapa kwangu.
Haya, tuchukue mwingine. Eh? Eh. Kwa sawa. Haya, haya, sasa wamama. Haya.
Where's mama? Yes. Karibia. Mama hata nikubona. Oh. Nakubona bakiko mama ukiangalia vizuri huwezi jua.
Hii kama tunatoa mwalimu.
Ah, sio lazima lakini unaweza ukaitoa, lakini sio lazima. Haifunguki. Kwa nini haifunguki? Mkiona inatingika sana unaweka chini ndio msinini chini. Ile hive tool na tuliacha. Imekuwa gumu. Nani amebeba kisu lakini ni ya kukata mboga? Haya.
Ama hiyo toto. Kama huku.
Kata hiyo. Kata na hii.
Jina ni Joseph Karuga, nafanya na shirika inaitwa AgriWell Kenya Limited. Sisi tuna hudumia wafugaji nyuki kwa njia ya ku provide beekeeping modern technology, na pia tunawapea mafunzo, that is the transfer of the know-how. Na mbali na hayo pia tunawapea market. Wakishapata vifaa na wapate masomo, wakiproduce tunawapea market.